Hakuna kusazwa. Serikali ya Vietnam yajibu ombi la Kenya kutaka Margret Nduta Macharia aliyehukumiwa hukumu ya kifo kusimamishwa leo hii, ikisema mipango hiyo itaendelea jinsi ilivyoratibiwa. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Asante. Kiukweli ni uchungu, hasira, majonzi, kero na kadhalika kujua wakati, masaa, siku utakayoiaga dunia. Wakenya hapo jana wamechukua mitandao ya kijamii kuzungumzia kisa cha Mkenya mmoja kule Vietnam. Namzungumzia Margret Nduta Macharia aliyehukumiwa hukumu ya kifo kwa njia ya kunyongwa leo hii mida ya saa 2 kamili. Nduta Margaret Macharia alipatikana na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya na mahakama ya Vietnam, basi kuhukumiwa hukumu ya kifo. Hata hivyo alipewa muda wa kukata rufaa, lakini muda huo sasa hivi utakuwa unaisha leo hii. Sasa baada ya Wakenya kuchukua mitandao ya kijamii na kuonyesha masikitiko yao kuhusiana na kisa hiki kizima, mbunge kwa mfano Babu Owino alisema Nduta Macharia haki zake zimelaghaiwa, yani he has been used, misused and abused because alidanganywa. Sasa serikali ya Vietnam imejibu rai ama ombi la Kenya kutaka labda hatua hiyo ya kumnyonga Macharia Nduta Margaret isitishwe, ikisema kwamba katika ile taifa lao wana strict rules ambazo haziwezi kubatilishwa kwa njia au namna yoyote ile. Na mtazamaji wangu, nitakuja kukueleza ni kwa nini Vietnam imekataa ombi hili la kutaka Margret Nduta asinyongwe. Kwanza ni kwamba Kenyan government has no treaty agreement with Vietnam that allows for a prisoner to be transferred to Kenya, so there is no bilateral agreement. Kama ulisoma historia utakuwa unaelewa. Kigezo kingine cha pili ambacho kilisababisha basi Vietnam kukataa ombi hili ni kwamba as for now there is no Kenyan embassy in Vietnam that could negotiate the transfer of Margret Nduta. Kigezo cha tatu ni Vietnamese law and the nature of the crime Nduta committed have severe penalties compared to other countries or consequences. This makes it difficult for the government to intervene unless they want the Vietnamese government to send their own criminals to Kenya to face justice too. Kigezo kingine cha tatu ambacho kinasababisha Nduta kunyongwa ni kuwa Margret Nduta alipatikana na kilo 2 za heroin na madawa ya kulevya, na Vietnam ina masharti makali ya kukabiliana na walanguzi au wasafirishaji wa dawa za kulevya. Mapema hapo jana, mbunge wa Gatundu North, namzungumzia Njoroge Kuria, alitoa matumaini kwa Wakenya akisema alikuwa anasubiri angalau Vietnam itoe majibu, lakini leo hii imetoa basi kwamba hawataweza kumsaza huyo Margret Nduta. Kwa hiyo ilisema, "We are waiting for the response from the Vietnamese government." Gatundu North MP Njoroge Kuria reveals that Kenya government intervention to try to save 37-year-old Margret Nduta set for execution tomorrow for illegally traveling ama kusafirisha madawa ya kulevya. Huku hayo yakijiri, familia yake na sistake amelilia serikali dakika hizi za mwisho angalau wamuokoe sister yao kwa sababu anaenda kunyongwa leo hii. Vilevile Brady Marongo anayefahamika kama Jensi Mtol ameingia kwenye mtandao ile yake ya kijamii na kusema, "Dear God, have mercy on our own sister Nduta, intervene, protect and deliver her from this fate. Let justice prevail." Alafu akachapisha pale akasema amin amin. Kwa hiyo mtazamaji wangu, unaweza toa mchango wako hapo kwenye comment section Kuhusiana na kisa hiki kizima, na sisi kama RN Media tunasema kuwa wacha Mungu, yani Mungu aingilie kati, angalau Vietnam imuonee huruma msichana mwadada huyu wetu kutoka Kenya dakika hizi za mwisho anapokabiliana na kifo kwa njia ya kunyongwa. Ni kifo kichungu, kifo ambacho kiukweli tutakumbuka sana mwenzetu kupoteza maisha yake kwa njia ya ambayo haifurahishi kamwe. Kwa hiyo nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi, usikende mbali. Hapa ndipo nyumbani, kituo nambari moko kwa habari, elimu na hata burudani.